E bwana, ni aje ni aje, mimi natumai uko vizuri kabisa popote pale unafuatilia PPP TV. Hii hapa ni E News behind the MIC, ni Mr. WJ au sio bana? Sasa story ambayo nataka nikupe right now ni story ambayo inamhusisha au inawahusisha CEOs fulani hapa wawili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, sio? Sasa vita ambayo inaendelea sasa hivi ni vita ya kimitandao, naweza nikasema hivyo kwa sababu aliyeanzisha vita basi inasemekana ni Diamond Platnumz baada ya kuachia post kupitia Instagram account yake ikionyesha clip fulani hivi ambayo Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, akiperform usiku wa kuamkia leo kwenye MTV na kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika bwana kutumbuiza kwenye sehemu kama ile pale, na naweza nikasema ni kitu kikubwa sana. Sasa issue ambayo imechangia vita kwa upande wangu naweza nikasema ni post ya Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba the first African artist to perform, akaweka hashtag MTVE MA, akamtag Rayvanny Chui, akazidi kusema kwamba ni wakumbusha, nadhani hapa alikuwa anataka kusema anawakumbusha wasanii kwamba msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Safi, na sasa ni rais wa Next Level Music, Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye miadarati. Akaweka emoji ya chui hapo Rayvanny, akaandika hashtag WCB for life, akaandika next level, akaandika hashtag Tetema. Of course kuna ngoma fulani ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, naweza nikasema hata kama haifanyi vizuri, lakini tunaweza tukasema ni project kubwa sana kwa sababu Maluma sio msanii mdogo, naweza nikasema hivyo dunia nzima, lakini pia vile vile Rayvanny anajituma kuhakikisha kwamba anaonyesha wasanii wenzake kwamba bwana, nina uwezo fulani pia wa kushirikishwa au kushirikiana na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri duniani kote. Sasa alitoa Tetema au Mama Tetema, naweza nikasema hiyo ni Tetema remix na Maluma, na ipo kwenye mitandao tofauti tofauti, inafanya vizuri mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Sasa inaonekana kwamba baada ya Harmonize pia kupitia post hii hapa, ndo vita sasa ikaendelea fresh kabisa, kwa sababu kupitia Insta story yake Harmonize ameandika, vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Ukishapokea mamilioni ya shilingi 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyaulizia au kuyauliza au kuyadai fadhila. Na akazidi kusema kwamba pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya miadarati na huo unga unao wakondesha. Sawa, akazidi kusema vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 umefika wapi, maana bani zile zile, kicheni party ni zile zile huku USA, licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia. Vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana au kutukana watu unaowataka wa kuheshimu, ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunze au jifunzeni kupost msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri kaka. Akacheka. Sasa Harmonize na yeye inaonekana kwamba ameichukulia vibaya kweli kweli ile caption ya Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake, kwa sababu yeye ana feel kwamba amezungumziwa, na mimi na feel kwamba kitu ambacho kinachangia vita hiyo nzito kabisa ni sehemu ambapo Diamond Platnumz ametaja miadarati na kusema kwamba wasanii kidogo bwana, mfanyeni kazi, mwacheni miadarati. Sasa amejitambua yeye mwenyewe, naweza nikasema Harmonize kama mtumiaji wa miadarati, kwa sababu anavyoijibu hapa anasema kwamba okay, sasa yeye anatumia miadarati, lakini wale wengine akina Diamond Platnumz inaonekana kuna unga fulani ambayo wanatumia. Hiyo ni Harmonize anajua ni unga aina gani, kwa hiyo anasema kwamba wajaribu kuitofautisha unga na mihadarati ambayo yeye anatumia kama Harmonize. Sasa hapa ni team WCB na team wapi Konde Music Worldwide. Sasa sijui nani kakosea, nani kaleta vita. Wewe kama shabiki basi niachie maoni yako kupitia comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.